Timu hii ya DARFULL Talent, mwalimu ameonekana kuwa underdog leo hii mbele ya Garage FC, lakini haikuwa rahisi zaidi kutinga mpaka hatua robo finali, amini hatua ya finali. Mwalimu, niambie, unafikiri ulikuwa imara zaidi wapi mpaka ukabahatika kufanya hivi hiki ambacho kimetokea leo hii?
Yaani kilichotokea leo ni safu yangu ya ulinzi. Mbwa wangu wa ulinzi wako vizuri. Nimewaagiza kazi wa kung'ata na wameng'ata. Kilichoonekana ni kwa ajili ya ulinzi wangu ulikuwa imara. Ndio sehemu nilikojiandaa vizuri kwenye viungo na nyuma.
Mwalimu, umetoka raundi ya kwanza, robo finali, nusu finali leo hii, licha kwamba uwezo unaongea, lakini unaweza ukasema pia bahati imechangia hivi.
Yaani pamoja na bahati, lakini tumejiandaa sana sisi. Kila mechi tulikuwa tuna clear, tunarekebisha makosa, hatuendi tulivyoondoka. Hata fainali wasitutegemee tutakuja hivyo. Fainali tena tutabadilika kutokana na mpinzani wetu. Sisi tunabadilika kutokana na mpinzani. Kwa hiyo kila mechi tutakuja kwa staili nyingine.
Tukiwaona tena hapa basi ni hatua ya fainali. Bila shaka kama una neno zuri la kwa mashabiki, una chochote pia cha kuwaeleza namna walivyowasapoti tangu mlipoanza mpaka leo hii.
Cha kwanza nataka niwazungumze na walioandaa mashindano. Wanavyotuletea hao viongozi, sisi tumekuja kupata burudani, watu wapate burudani. Mpira ni burudani. Tunatoka kwenye makazi, kwenye shughuli zetu, mihangaiko, tunakuja kuangalia mpira. Hawa wanaochezesha kidogo wawe wanaangalia kwa namna yote. Sawa, hii mechi ni tough, ni nusu finali. Unatoa kadi nyekundu rahisi, unatengeneza mazingira ya nini? Unaelewa? Kwa sababu kama ukiwa mtu wa pira, hatua tuliofikia ni hatua ngumu. Kwa hiyo kama refa wakati unatakiwa ubalance mechi kwa namna yoyote, kwa sababu ile ni kadi nyekundu rahisi, ilikuwa haina haja. Kwa hiyo mimi niwashauri hao. Chengine niwape tu mashabiki wangu wa Nelo, safari imeanza, yani ndo tunaanza. Toka tunaanza. Tunabadilika kulingana na adui anayekuja. Tunagawa gadi kutokana kwa wastani. Kwa hiyo kwa hilo wajiandae wapinzani wanaokuja. Pia sio kwamba sisi ni wazuri kuliko wapinzani wetu. Wapinzani wetu ni wazuri kuliko sisi. Sema tactics ndio imekuwa problem, na sisi tukatumia mwanya huo huo. Japokuwa walipata chance, tuko pungufu, wakashindwa kuitumia nafasi ile. Ila dua tu.
Nikushukuru sana mwalimu na nikutakie maandalizi mema zaidi kwa hatua ya fainali.
Nashukuru sana.
Naam, ni mwalimu huyo wa timu hii ya DARFULL Talent, lakini hapa niko na Said Manga. Mwalimu umeonekana kufanya vizuri zaidi tangu kulikotoka mpaka leo hii. Tueleze ulikuwa mawapi leo hii?
Kwanza cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mwingi wa rehema kwamba ametuleta salama na tumemaliza mechi salama. Contact tulizozipata ni sehemu ya mchezo na sehemu ya utafutaji. Lakini kikubwa nawapongeza opponent, wameweza kutumia makosa yetu, wameweza kupata goli. Na kingine niwapongeza wachezaji wangu, wameweza kujituma 100% ili tuweze kurudi mchezoni, tuweze kusawazisha goli ili turudi kwenye mchezo, tuone tunawezaje kutafuta ushindi. Lakini Mwenyezi Mungu leo hakuwa sehemu yetu ya upande wetu, alikuwa katika sehemu yao ya riziki. Kwa hiyo kikubwa, vitu vingine sometimes lazima ukubali Mwenyezi Mungu kuna siku anakuwa hayupo pamoja na nyinyi, kwamba anawapa wengine riziki, kwa sababu sio kila siku uokote. Kuna siku unatembea uko ukiwa huna kitu. Kwa hiyo mimi niwashukuru tu kwamba wameweza kujituma kadri ya uwezo wao, lakini Mungu akuleta kile tulichotaka kukipata siku yetu ya leo.
Ninaweza kusema kwamba ninajua shida yako ilikuwa ni nini, lakini kuna mabadiliko ya kiufundi uliyafanya na kama vile hajakupa kile unachotaka. Niliona kuna mtu ulimintroduce Hussein Ramadhan ndani ya uwanja kwa lengo la kwenda kuongeza force kwenye eneo la ushambulizi, lakini pia ukamtoa pale Hatibu Imam, eneo ambalo alikuwa anacheza, ukaenda kumweka kama fullback ya kulia, si ndio? Lakini baada ya hapo pia katikati ya uwanja ukaonekana DARFULL Talent wamepamiliki zaidi. Unafikiri ulifeli kwenye substitution yako ama mipango yako hasa ilikuwa ni ipi?
Kwamba mimi naamini sikuferi, ila ni sehemu ya kiufundi kwamba utekelezaji wa majukumu sometimes. Unajua mechi inavyokuwa pundani, unavyoisoma wewe mwalimu nje, unavyofikiria kwamba kinaweza kwenda kufanyika kile, kwamba kuna kipindi unaweza kuwa unakikosa 100% kwa sababu ile mechi ambayo inapochezwa ndani, mchezaji wako jinsi anavyokutana na matukio ambayo anayokutana ndani, wewe unavyoiona inakuwa tofauti. Kwa hiyo kuna wakati Mwenyezi Mungu anakuwa yuko upande wetu, kama nilivyoweza kuzungumza. Unaona wachezaji kwenye kutekeleza majukumu tulikuwa tunajisukuma, tunapambana kadri ya uwezo wetu, tulikuwa na push tuweze kufanya.
Lakini kuna kipindi tunakuja, kuna kipindi tunatoka, kuna kipindi tunakuja, tunatoka, so ile compact yetu ambayo tunakuaga nayo. Lakini all in all niweze kushukuru kwamba tumeweza kupoteza mechi, tutajipanga kwa ajili ya msimu ujao.
Nikupe pole pia, lakini nikutajie maandalizi mema zaidi ya msimu ujao kwa mwakani hapa.
Mimi nashukuru sana na pia asante, lakini kwamba football ni mpira wa wazi ambao unachezwa, lakini kikubwa nitoe tu rai yangu kwamba katika management nzima ya mashindano kwamba wamefanya kitu kikubwa, pamoja na watu wa habari wamefanya kitu kikubwa sana, hasa wewe mwenyewe kwamba nakupongeza sana kwamba naona kwamba una kitu ambacho unakuja nacho katika medani ya media, kwamba kuna kitu nakiona mbele yako kwamba lazima utakuwa na improvement nzuri na watu watakushangaa, lakini kwamba tunapotaka kuandaa tournament kwamba sisi tulikuwa sehemu ya uvumilivu sana katika haya mashindano, kwamba sio kwamba hapa tunacheza mashindano haya, lakini kwamba kuna kitu watu wanatengeneza hisia kwamba lazima kwamba timu fulani na timu fulani, labda sisi tuko hapa nyumbani, kwamba wao ndio wacheze finali, vitu ambavyo havipo katika football. Sisi tuliviona kwa sababu tushapevuka katika football, tuliviacha vipite kwa sababu ndio mashindano. Lazima tukubali kwamba tumepoteza mchezo wetu leo, tunaenda kujipanga kwa ajili ya msimu ujao. Mimi kikubwa nawapongezeni sana, Mwenyezi Mungu alete heri.
Nikushukuru sana mwalimu.
Asante sana.
Naam, ni Saidi Manga huyo kocha mwenye diplomasia CAF akisema hicho alichokisema, lakini hapa pia niko na Abdullah Njinja. Abdullah, leo hii pateni yako kati ya wewe na Harrison Kinyanguri imeshindwa kukriki. Shida hasa ilikuwa ni wapi?
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini naweza nikasema kwamba mpira una matokeo magumu sana. Mpira una matokeo magumu sana hivyo.
Pole kwa huu mchezo, lakini bila shaka kama una chochote cha kusema kwa ajili ya watu ambao wamewasupport mpaka mmefika hapa, kwa maana mashabiki na watu wengine.
Kiukweli tunashukuru sana mashabiki kwa sababu tumekuja huku tukiwa hatuna mashabiki wa aina yoyote, lakini mwisho wa siku tukapata mashabiki kulingana na timu ambavyo performance inaonyesha. Hilo namshukuru Mwenyezi Mungu, na pia nisiwe mchoyo juu ya hilo. Nawashukuru sana, waendelee kusupport wengine ambao wanaendelea sasa hivi.
Nikushukuru na pole pia kwa matokeo.
Asante sana, ndio msoka, ndio mpira.
Yes, ni Abdullah Njinja akisema huu ndio mpira na hii ndio ni soka na hii ni Maskani Cup bwana. Na upewa nguvu zaidi na JSD Pharmacy and Cosmetics, lakini pia wako Doxa General Supplier. Mimi ni Nasri Matingi mzee wa radha, nikitoka hapa viwanja vya shule ya sekondari Chaua. Nina sign out, tunaona tarehe 27 wakati wa fainali. Bye bye.